Lion, mzaliwa Butula, Busia County. Hii nataka niseme hivi. Hii jamii ya mlima saa hii sasa wamejitokeza kusema tu walikuwa wanaiba kura. Shame on you jamii ya mlima. Shame on you. Shame on you. Hata hamuna aibu. Ukiangalia mtu kama SK Macharia, nilisikia akisema ati Oginga Odinga alimwachia Oburu Odinga, akamwachia Raila Amolo Odinga kama watoto wake. Kumbe huyu mtu ni umbwa ambaye ni umbwa ambaye umbwa mwitu. Amevaa ngozi ya kondoo na kumbe ni umbwa mwitu. Huyu mwenye Citizen SK Macharia. SK Macharia. Yaani Raila Amolo Odinga mara tano akipotezanga urais. Huku mnamdanganya. Sasa hii ndo watu wa mlima sasa ati wanakuja sasa yani kutukejeli. Sasa ile Raila Amolo Odinga alishapumzika. Ndio anakuja kutukejeli hapa. Na ndio kwa maana mimi nilisema mtu yoyote ati anatarajia mtu wa mlima atamsaidia, hiyo ni uongo. Ni uongo. Raila Amolo Odinga amesimama na watu wa mlima miaka ngapi? 2002 Raila Amolo Odinga akaamua hata kukosana na Moi, akaamua kusupport nani? Kibaki. Amesupport Kibaki. Na watu wa mlima 2002 tuliona wakisupport Uhuru Kenyatta. Walikataa kusupport Kibaki. Raila Amolo Odinga amekufa na Kibaki. Kibaki yeye ndo alikuja kufanya Raila Amolo Odinga madharau. Hata akamvuta kazi akiwa Minister of Roads. Mimi nataka niseme hivi. 2007 bado imerepeat. Raila ameshinda, Kibaki akamnyang'anya na kina Martha Karua. Leo hii ndo mtu wa jamii ya mlima anakuja kupanua mdomo kuja kutuambia hapa walikuwa wanaiba kura. Mnatuambia itusaidie nini? Wale watu wote walikufa, mtawafufua? Kina Baby Pendo, watu wenye walikuwa wanakufa mtawafufua? Mimi nasema mwenye ameleta hiyo neno kuongea anafaa chukuliwe hatua. Anafaa chukuliwe hatua iliyo kali sana. Maana hauwezi uamshe kidonda ambaye ilipona. Hii ni kidonda ilipona. Wakenya tumetaka turudi kwa amani. Tulikubali tulinyang'anywa. Lakini mnakuja kutupigia vifua watu wa mlima. Mnakuja kutupigia vifua vile mmekuwa mkituibia kura, mkiibia Raila Amolo Odinga. Endeni mumwamshe, mumwambie. Simwamshe Raila Amolo Odinga, mumwambie tulikuwa tunakuibia kura. Naomba Raila Amolo Odinga ukiwa mbinguni, nyonga hawa watu wote. Wanyonge, spirit yako ikuje tu wanyonge kwa ndoto. Nyonga. Nyonga hata kama ni SK Macharia, nyonga. Nyonga Uhuru Kenyatta. Nyonga Gachagua. Nyonga yote Raila Amolo Odinga. Nyonga hawa watu kabisa. Kina Martha Karua, Raila nyonga, nyonga Martha Karua. Nyonga mpaka kesho tu tukamzike. Wanakuja kutuambia nini hapa? Hata walikuwa wanatuibia kura. Nasema Raila Amolo Odinga, hii sauti ifike mbinguni. Nataka ukuje kwa ndoto, nyonga moja baada ya mwingine. Wengine tuwaokote kama kumbe kumbe kwa barabara.
Na 10 bila break.
Wengine tuwaokote kama zile ng'ombe zilikuwa zinakufa Turkana. Bwana, ni uchungu sana kuja kutuanza kutumoka hapa hivi. Hati mnatuambia mlikuwa mnaiba kura. Sasa ile baba ameshapumzika ndio mnakuja kutuambia mlikuwa mnaiba kura. Mlikuwa mnaiba kura, mlikuwa mnasema mnataka tufanye nini? Wakati wa Kenya wamekufa, manyumba zimechomwa, mifugo zimeibiwa, watu wameuawa, wengine wamebaki wajane, watoto wamebaki mayatima. Mnakuja kutuambia ati mlikuwa mnaiba kura. Alafu mimi nataka niambie viongozi ambaye saa hii ati wameenda kushikana watu wa mlima. Saa hii nataka niulize kina Sifuna, nataka niwaulize kama ndio hii watu wa mlima wanajipiga kifua vile walikuwa wanaibia Raila Amolo Odinga. Nataka ukae chini Sifuna ujiulize ni wakina nani hao umeshikana na hao. Hao wenye wanakufinance. Wanakufinance. Yaani saa hii kama wanajipiga kifua na wanakufinance leo hii. Mimi nasema kiongozi ambaye unafinansiwa na mtu wa mlima, kaa chini, jiite mkutano, jiulize mara mbili. Kama sasa hivi wamejitokeza, hata kwanza nimepatiwa mananasi kwa sababu naongea ukweli.
Tengeneza koo, tengeneza koo. Tengeneza koo. Kanyaga kabisa.
Mimi nawaambia nyinyi watu wa mlima, tutaishi kuwachukia forever and ever. Tutaishi kuwachukia forever and ever. Uhuru Kenyatta hakuwa rafiki ya Raila.
Alikuwa anatumia Raila ili amani ikuwe ndo amalize muhula wake. Na alipomaliza muhula wake, nani alipatiwa? Nani? Ni nani alipatiwa sword? Nani alipatiwa sword? Si alipatia Ruto? Mbona kupatia Raila? Wewe unataka kusema ingekuwa ni Ruto ndo president hiyo wakati, angechukua sword apatie Uhuru kweli? Ah, sidhani.
Hawezi.
Sidhani. Ruto. Ati bwana, ingekuwa ni Ruto ndo alikuwa rais na ikuwe amesupport Raila. I'm telling you the truth. Ruto angepatia Raila. 2007 Ruto ameng'ang'ana, amepigania Raila. Raila amekuwa prime minister kwa sababu ya Ruto. Ungeangalia pale Bomas of Kenya vile Ruto alikuwa anapigana pale, Ruto vile alikuwa anaongea pale, wakibishana Martha Karua. Ruto sio muoga.
Huyu ni mwanaume.
Ruto ni mwanaume bwana. Ingekuwa ni Ruto angepea Raila, Raila angeenda kwa mchanga kama ameshaongoza nchi ya Kenya.
Huyu yule bre.
Eh? Ndio nawaambia watu wa mlima wasiwadanganye hapa.
Huyu yule bre.
Hata wewe mtu wa jamii ya Nyanza, jamii ya Western, usiwahi ingia,
Eh.
Hao ni wakora.
usiwahi toshea kwa maneno ya mtu wa mlima. I'm telling the truth.
Eh.
Mm.
Watakuimpeach.
I'm telling the truth.
Ambia hao.
Watakudanganya alafu wanakuimpeach.
Watakudanganya wakisha kuweka hapo wakuimpeach.
Mm.
Watakudanganya alafu wakuimpeach.
Kwa sababu ni impeach.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi na Kenya mzima isikie. Ile kitu iko hapa hivi. Jamii ya Waluhya, jamii ya watu wa Nyanza, jamii tafadhali, kama umewatch na umesikia vile watu wa mlima wanajipiga kifua, ati mnakuja kusema ati sasa mnasapotiwa.
Kaira
Let me tell you, kwanza kama kuna mtu mwingine mbinafsi, kuna mtu mwingine mbinafsi anajiita Rigathi Gachagua.
Hey.
Huyo mtu ni mbinafsi, ni mbinafsi.
Ay, huyu ni Kachietha, si hata Gachagua. Mwite Kachietha.
Rigathi Gachagua ni mbinafsi mbaya sana, mbaya sana, na anajipenda.
Hiyo hakuna pale wanaenda hao. Eh.
Akiwa deputy president alipopatiwa kazi na Ruto, barabara ya kwanza yenye alitengeneza ilienda wapi? Ilienda kwa hoteli yake kule Nyali.
Sasa anatudanganya yeye ndio mzuri.
Sasa leo hii anasema ati akikuwa president atabadilisha Kenya.
Anatudanganya. Eh. Kuna
Mimi nacha niwaulize bwana wa Kenya, simfunguke tu macho, nani amewaroga? Waluhya, Wajaluo, nani amewaroga? Simfunguke macho. Kama sasa mko mokate. Bwana. Bwana, hata Raila Amolo Odinga angekuwa, unajua hata leo tungeanza maandamano.
ndio.
Hii ya kwanza kusema ati walikuwa wanaibia Raila. Bwana, nakwambia hii mchezo waache bwana. Wawache. Na mimi nasema mtu wa mlima, mtu wa mlima ndo uongozi rudi kwako. Jipatie miaka 80. Hautaona hii uongozi viurahisi. Hata utumie jamii gani, hata ukuwa unatumia ati Waluhya ndo uingie, I'm sorry. Hata utumie Wajaluo ndo uingie, I'm sorry. Hata utumie Wakamba hautaingia.
Mm.
8 good years ndo utakuja kuona watu wa mlima hao wa Kikuyu.
Nani hao? Mm.
Miaka 80 ndo watakuja kuona urais. Tuko na uchungu bwana. Hata sasa hivi nimeona hata watu wa one term pia wamekasirika. Wale wa Wajaluo na Waluhya wamekasirika.
Mm.
Nasema kumbe sisi tulikuwa tunanyang'anywa.
Mm.
Bwana, nyinyi watu wa Waluhya wetu na Wajaluo ambaye mumeingia one term, mnatumiwa kama daraja.
Watu 1000 wakakufa. Watu 1000 wakakufa.
Mtatumiwa kama daraja tu nyinyi. Hawa watu wakishaingia, wacha ile mateso wameona kwa Ruto. Sisi ndo tutaona mateso mbaya.
Sana.
Nakwambia hata utakuwa ukimalizanga mwezi mmoja hujalipa rent, hata tarehe haijafika umebebwa juu. Mimi nawaambia saa hii mtetezi wetu alienda kwa mchanga. Sasa tumebaki tuna Mungu peke yake. Msipochunga, hey,
Hawezi rudi huko.
usipoziba ufa mtajenga ukuta. Thank you. Kata. Haya, ingia, mimi nimeenda.